Sasa medali kwa mabingwa ama washindi wa kwanza wa michuano hii ni Yanga, medali za dhahabu, wachezaji wakiwa na furaha kubwa, msimu bora kabisa, bila shaka wanajivunia kwa juhudi kubwa walizozifanya katika mchezo huu. Umekuwa msimu bora sana, msimu wa heshima kwao, raha imetawala,
Hakika Mamadou Doumbia ingawaje hajawa na msimu mzuri sana, lakini amevaa medali tangu amejiunga na miamba hii akitokea Stade Malien. Akwenda katika CHAN, alikuja huku, lakini na yeye ni miongoni mwa mafanikio ambayo wameyapata wananchi. Bernard Morrison ameshavaa medali nyingi, anaendelea tena kuvaa hapa akiwa na wananchi baada ya kurejea tena. Abu Twalibu Msheri ambaye alivaa tangu akiwa na timu za vijana za Mtibwa Sugar, Joyce Lomalisa Mutambala akiwa IS Vita Club alizivaa nyingi, lakini pia alicheza kabumbu kule nchini Angola na kwa sasa hivi yuko hapa na wananchi. Yannick Bangala naye amevaa nyingi ikiwemo za shirikisho Afrika ambazo ana mbili yeye mpaka wakati huu. Tuisila Kisinda naye ana medali mbili, ana medali ya msimu uliopita ya shirikisho, ana medali ya shirikisho pia msimu huu, lakini hapa medali nyingine zinaendelea zile za ndani, ligi ya ndani. Clement Mzize na yeye shingo yake sasa hii ni medali ya nne ikiwa amepandishwa msimu huu kujiunga na miamba hii kutoka kwenye timu za vijana ya Young Africans, lakini kwa sasa yuko huko juu, mambo ni mazuri kwa upande wao.
mambo ni mazuri kabisa, tabasamu imetawala kwa viongozi ambao wapo katika jukwaa. Mtazama rais wa TFF Wallace Karia akimpongeza Milton Ninov kwamba kongole kwa kazi nzuri ulioifanya, lakini pia Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, yuko pale kwa ajili ya kuwavisha medali akiwa na katibu mkuu wa wizara hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo Yakub Mohamed. Na wanaovaa medali ni wananchi Yanga, na ukivalishwa medali unakwenda katika jukwaa maalum ambalo watakwenda kushangilia taji la Azam Sports Federation Cup. Mohamed Nabi, kocha muungwana, kocha mpole, kocha ambaye ana viwango vikubwa sana katika kufundisha. Hawa naona wanachelewa. Abdul Twalib Mshery, goalkeeper wa Yanga ambaye yuko nje ya uwanja kutokana na majeraha anayouguza, lakini namuona pembeni yake yuko Dickson Job, wachezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar. Hawa wanachukua picha ile selfie karibu kabisa na kombe lile. Mwangalie Milton Ninovu Brazil ambaye amekuja kufurahia maisha ndani ya wananchi. Namuona pia Sefu Gulamali, mbunge wa Manonga na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, yuko kule chini. Mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa mtu wa mwisho atakuwa ni Mwamnyeto afuataje akiwa na medali za kutosha.
Medali nne za msimu huu ambazo wamezibeba, na ndio maana kamili ya kusema ni msimu bora zaidi kuwahi kutokea kwenye kikosi cha wananchi. Haijawahi kutokea msimu ambao umevuna medali nne za namna hii, lakini kwenye kombe la shirikisho ndio medali ambayo inaonekana kuwa front zaidi, kuwa mbele zaidi Afrika kwa sababu ya thamani yake. Hizi medali za ndani pia zina thamani kubwa, na ndio inafanya kuwa na ule wasifu wa kuita kwamba ni club kubwa, Godfathers wa mpira wa Tanzania, Young Africans.
Kombe linachukuliwa sasa na Wallace Karia akienda katika jukwaa. Mambo ni mazuri, anakabidhiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA, naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo, analikabidhi na yeye kwamba hongera Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni ambaye ametwaa makombe msimu huu, kanyanyua kwapa kweli kweli na hajachoka, bila shaka ameshahitimisha. Alinyanyua ngao ya jamii, akanyanyua NBC Premier League, anaambia kazi ni hapa hapa. Anakwenda pale anasujudu, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio aliyoyapata. Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa makombe, anakwenda eneo kuwafuata wachezaji wenzake. Hakika mambo yameiva katika dimba hili la Mkwakwani. Akamwambia doze doze doze, tulieni, mimi ndo kapteni wa makombe. 1 2 3, ananyanyua. Yanga ni machampion, Yanga ndio washindi wa kombe la shirikisho la Azam Sports 2022-23. Kilele cha mafanikio, ni shangwe kubwa kwa wananchi, msimu bora zaidi kwao, wakiwa wameshinda medali 4 Wakiwa wameshinda medali 4 tena wanafurahi.
Wakati huo tunashukuru kwa dhati kabisa viongozi wakiongozwa na mgeni rasmi wa mchezo wa leo,
Wapinzani wameloweshwa msimu huu. Hakika hii ni siku kubwa kwa wananchi. Mkwakwani imefurahi, Mkwakwani ni raha. Babu Kaju Salma Abubakar Shwaboy hataki kuchelewa.
naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma,
Ziggy Jiara anakwenda kuchukua picha ya kumbukumbu.
rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndugu Wallace Karia,
Hakika huyu ni golikipa ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwa Yanga msimu huu. Amedaka kwa viwango vya juu kabisa na ni miongoni mwa magolikipa bora barani Afrika.
mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa
Kombe pekee ambalo wameliacha msimu huu ni kombe la Mapinduzi, wamewaachia Mlandege.
Kama kawaida, kama kawa, kama dawa,
Bernard Morrison
ambaye
kama kawa.
aendelea kuonesha yale manjonjo yake, vile vituko vyako.
waziri wa nchi ofisi ya Rais
Ukiangalia yuko tofauti na wenzake, yeye kajipaka paka, kajichukulia zile kamba kamba zile ambazo za kushereheshea ubingwa yeye amezivavaa, lakini furaha ipo hapa kwa nyota hawa Khalid Aucho pamoja na Kenneth Musonda.
Ikulu, kazi maalum. Asanteni sana kwa kushiriki zoezi hili kikamilifu.
Mambo ni mazuri kwao, na hapa ile product ya Mtibwa Sugar ambao misimu kadhaa nyuma walikuwa pale Azam Complex wakisherehekea ubingwa wa chini ya umri wa miaka 20 wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.